Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Winfrida, leo umekuja jijini Dodoma, labda utuambie hii ziara ya wewe kuja Dodoma ilikuwa inamaanisha nini?
Okay. Kwanza kwa majina kama ulivyonitambulisha, naitwa Winfrida Shonde. Ni mkombozi wa fikra na mtaalamu wa mazingira. Hii ziara hii ya kuja Dodoma, kikubwa ilikuwa ni issue hii ya mazingira ambayo nimekuwa nikifanya na watu wengi, nikielimisha jamii, nikitoa awareness namna gani ambavyo mazingira wanatakiwa watu wayatunze na ni namna gani watu wanatakiwa watambue kwamba issue ya environment inatakiwa iangaliwe kwa macho mawili. Kwa hiyo ninamshukuru Mheshimiwa Ummy alinipatia nafasi ya kupata japo dakika chache kuja kuongea naye. Kwa hiyo leo nilikuwa na appointment na Mheshimiwa Waziri.
Mambo gani hasa ambayo unataraji kwamba mtaenda kuyazungumzia?
Actual, kwa vile yeye ndo waziri wa mazingira na nimekuwa nikifanya mambo mengi ya kushauri jamii na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nadhani kuna mambo mengi ambayo nitaenda kuongea na Mheshimiwa Waziri, especially swala la kumpa mikakati yangu namna ambayo nimejipanga kuhakikisha kwamba Tanzania tunaenda kusonga mbele kwenye swala la environment, especially kwenye swala la awareness na kutumia strategies au mikakati ambayo inatekelezeka. Kwa hiyo ninaona kwamba kukutana na Mheshimiwa Waziri ni opportunity kubwa kwangu kwenda kuwasilisha direct yale ambayo natamani yaende akafanyike kwa nchi hii, na nadhani wewe umekuwa ni shuhuda. Ummy ukimpa kitu ambacho ni positive, mheshimiwa anaenda kutenda na ametenda kwenye corona, sidhani kama kwenye issue ya mazingira itakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi naona kwangu ni opportunity kubwa sana kwenda kuonana na Mheshimiwa Waziri. Okay.
Vikwazo ni vipi vilivyokusababisha wewe kwenda kule?
No, ni kwa sababu kwanza mazingira mimi nimesomea kuanzia undergraduate nimefanya environment na masters nimefanya environment, lakini pia niko registered kama expert as individual chini ya Baraza la Hifadhi ya Mazingira. Kwa hiyo kilichonisukuma ni kwamba nimekuwa nikifanya swala hili siku nyingi, kwa sababu issue ya mazingira ni issue ambayo haikwepeki. Mazingira ni kila kitu kinachotuzunguka. Kwa hiyo nimeona kama mtaalamu au kama professional wa environment, nitakuwa sijaitendea haki career yangu kama sitaonyesha juhudi za ziada kuonyesha namna gani ambavyo naenda kufanya kwenye engo ya mazingira. Ambapo kwa mfano nina mikakati mingi ambayo nitakuja kuitoa baada ya hapa, baada ya kikao cha leo. Siwezi kuiongelea mpaka tutakapoona kama mheshimiwa ataipitisha au ataibariki. Lakini ni mikakati mingi ya kuhakikisha kwamba tunaenda kusaidia swala la usafi, swala la kuconsider issue ya mazingira kwenye engo zote, kuanzia upande wa viwanda, kilimo, uvuvi na fukwe na mazingira yote kwa jumla. Kwa hiyo nina mikakati mingi, mipango mingi inayotekelezeka ambayo ninaenda kuongea na mheshimiwa, kama atairidhia, ataipitisha, then tutaenda mtawaita, tutaangalia namna gani ambavyo nimekubaliana naye na tunaenda kufanyaje kwa ajili ya Watanzania pia waende wakashiriki kwa 100% kwenye utekelezaji, kwa sababu utekelezaji sifanye mimi, utekelezaji unafanywa na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo kwanza Watanzania waende wakaelewe kwamba nini tunaenda kufanya, lengo ni nini na umuhimu wa hicho tunachotaka kwenda kukifanya ni kwa sababu yao wao wenyewe. Yeah, hivyo kwa namna hiyo.
Bila shaka pengine ni kwa kipindi kirefu umekuwa na ndoto na wazo la kuweza kuonana na waziri na hatimaye leo linaenda kufanikiwa. Labda utuambie moyo una furaha kiasi gani?
Nimefurahi sana kwa sababu najua ukionana na waziri umeonana na nchi. Ukionana na mheshimiwa sio jambo dogo, kwa maana ya kwamba nimekuwa nikifanya, sijaanza leo kufanya hichi kitu tunachokifanya especially kwenye swala la awareness. Kwa hiyo ninapoenda kuongea naye direct, ina maana hata vile ambavyo naenda kuviwasilisha kwa jamii na anaenda kuvibariki. Kwa hiyo ni furaha kwa sababu mimi lengo langu nataka Watanzania wa move forward. Napenda kuona Watanzania wakielewa nini maana ya jambo fulani na faida yake. Kwa hiyo Wananiita mkombozi wa fikra, sio kama ni jina tu peke yake, lakini naenda kuibua vitu tofauti tofauti kwa vile wanavyovitenda Watanzania kila siku, lakini ambavyo hawavitendi pia kuwasaidia waende wakavitenda, na hata kama wanavitenda kwa uchache waende wakavitende kwa nguvu zaidi, kwa sababu niko kwa ajili yao, lakini pia lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi hii yanaendana sawa na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa hiyo ili kuenenda na kasi yake lazima tuangalie kila mmoja kwenye engo yake anaweza kuparticipate vipi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona mbali na kukomboa watu kifikra kwenye mambo mengine, lakini bado nina deni la kukomboa Watanzania kwenye upande wa mazingira. Kwa hiyo nitapewaje nafasi, nitaingia vipi? Hizo strategies nimeshaziandaa, ziko kwenye vizuri, kwenye proposal yangu nimeandika vizuri. Kwa hiyo nitamwasilishia mheshimiwa, then ataangalia kama kinachofaa chenye kuboresha, na inawezekana sijaiandaa kwa uzuri hivyo, lakini yeye anaweza akaenda kaboresha kwamba Winnie unaweza kufanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya kusaidia nchi yangu, niko tayari kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, niko tayari ya kuhakikisha kwamba swala la mazingira linazidi kupewa kipaumbele na kuhakikisha kwamba hatufail. Na pia nashukuru sana media ambazo zimekuwa zikiweka kipaumbele. Kwanza sikutegemea kama mngefika siku ya leo baada ya kusikia mimi niko Dodoma, lakini kwa vile mmeona potential yangu, mmeenda kunifuata na kujua kwamba ni kitu gani ninachokifanya. Hiyo tu yenyewe tosha, inatosha kuonyesha kwamba wewe hii habari atakapoisikia mtu mwingine atajua kwamba aha, kumbe issue ya environment ina umuhimu kwa nchi. Kwa hiyo ifikie point kwamba mazingira sio kitu cha ziada. Ifikie point wawekezaji wanapotaka kufanya mambo yao wa consider watu wataalamu wa mazingira kuwashauri ni kitu gani wanatakiwa kufanya. Ifikie point viwanda vione kwamba havijitoshelezi bila kuwapata wataalamu wa mazingira kushauri nini kifanyike. Kwa hiyo sehemu nyingi nataka hii awareness na iwe ndani ya watu, iwe ndani ya watu kiasi kwamba tusitumie nguvu nyingi sana wakati ni kitu ambacho kina play role kubwa katika maendeleo ya nchi, maendeleo ya watu binafsi, maendeleo ya kila kitu, kwa sababu ukiharibu mazingira leo hayatakuaffect wewe tu peke yake, yana affect kizazi cha leo, cha kesho na kizazi kijacho. Kwa hiyo ukiwekeza vizuri kwenye mazingira leo, ina maana umewekeza vizazi na vizazi ambavyo havitaisha leo wala kesho.
Kwa nusu dakika, sekunde 30, kipi ambacho una cha kuongeza ambacho sijakuuliza kuhusu eneo la mazingira?
Yep. Okay, labda cha kuongeza tu ni kwamba naomba nitoe link ya contact zangu ni Winnies_hints kwenye Instagram, WINNIES_hints. Lakini pia natoa rai kwa wawekezaji na wale wote ambao wana project kwamba mimi ni individual consultant ambaye nimesajiliwa legal na NEMC kufanya assessment ya athari za kimazingira. Kwa hiyo nawakaribisha wadau wote ambao wanahitaji kufanyiwa assessment, kuangaliwa miradi yao kabla hawajaanza kuitekeleza, kwa sababu asipofanya hivyo hasara anayoenda kuipata kama atakosea taratibu au ataweka miundombinu ambayo sio sahihi au atafanya kitu ambacho kitaenda kupollute au kuchafua mazingira, atapata hasara kubwa ya miundombinu. Ni beta akawaona wataalamu kabla hajatengeneza ile project au wakati wa kufikiria project yake, then akashauriwa jinsi ya kuboresha kabla ya kufanya construction. Kwa hiyo hilo ndo natoa rai kwa Watanzania wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wanavyotaka kuwekeza basi wawaone wataalamu wa mazingira. Hicho ndo kitu cha muhimu.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.